Yeah, it's an important match because both teams are vying for that top spot, and of course you always talk about these matches being like 6-pointers. So it's a match that will be significant in terms of the league race, but it won't decide the league race. There are still so many matches left after this, but we know how important this match is, not only because of the past, or let's say last season, the immediate past, us dropping 6 points. But we know the significance of this match and how it will impact. But of course, it's just another match of 90 minutes, and we can't put overemphasis on the match in relation to our players, because a lot of them are new to this derby. A lot of them don't know really what to expect, although they faced them in the Community Shield. This is the one that counts. This is the one that where the league title will have a significant impact. But we approach the match as normal. We will be hyped up. We will be ready. And once the 90 minutes starts, that's when you'll see the dynamics of the match. This is a different match. It's a different approach. They have studied us more. They've only seen the Simba Day match before that. Now they've probably gone into details into how we're going to approach the match. But these stats, these numbers of us having a good start, them having a good start, like I said, it's a derby.
It's true, it's a big, big game, but for us, at the end of the day, it's 3 points, and we need to prepare to win the game in the best way possible. But we respect all opponents, we respect Simba as well. It's a very good quality. Me, I don't think too much in history. The past is the past. You need to revalidate every single game what you did before. And every game is different. Yes, ready to prepare because the opponent want to win. Not only Simba, all the teams want to win, and for that we need to be very, very cautious and working hard and maintain this type of focus we have for to win every single game. But tomorrow, I repeat, will be a very tough game. It's a very good side we opposite, and we need to make a big effort to continue in our game and to win the game. Always I say in football is no secret. It's about the players, and tomorrow when the referee will blow the whistle, it's the player who decided, eh? Not too much us.
Assalamu alaikum jamia. Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri na asilimia wachezaji wote waliosajiliwa katika kikosi cha Simba wako vizuri, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho. Na nadhani hilo ni jukumu la mwalimu na ameliona, nadhani kwa hiyo kama ameliona, siongelee viungo, timu kama timu, kwa sababu mwisho wa siku ni timu kwa ujumla. Timu kama timu tumejiandaa vizuri na kila sehemu tumeifanyia kazi, kwa hivyo. Mchezo kama huu kwa mchezaji yoyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima kwanza afurahie kucheza mchezo kama huu, na huwezi kuwa mkubwa kama hujakutana na michezo mikubwa kama hivi. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi yangu nitafurahi sana na nitapenda sana kucheza mchezo wangu wa kesho, kwa sababu nataka kujua joto la mchezo wa kesho. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri kwanza, alafu hakuna mchezaji yoyote ambaye anaenda kwenye mchezo anasema anaenda kushindwa. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri ili akashinde huo mchezo. Mimi binafsi chochote ambacho nitakutana nacho nitatoa kile kitu ambacho niko nacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, siku yangu ikiwa nzuri nitafurahi zaidi, siku yangu ikiwa mbaya nitajirekebisha ili kuelekea michezo mingine.